Leo redioni katika mjadala juu ya elimu ya juu au elimu ya vyuo vikuu. Ni namna gani inavyomwandaa mwanafunzi kukabiliana na mazingira. Je, ni kuajiriwa ama kujiajiri? SNADAREAL alitoa maoni yake juu ya mjadala huu uliokuwa uko hewani katika Radio Maria Tanzania.
Halo?
Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hamna habari.
Salama, unaongea na SNADAREAL kutoka Singida.
Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa natoa maoni kwamba hii elimu ya vyuo vikuu au wanaopata wanafunzi wa elimu ya juu halo?
Nakusikiliza, karibu.
Sio kwamba inawaandaa wanafunzi kwa ajili ya yani kulitumikia taifa au kufanya kazi za baadaye. Sema tu hii tuseme kwamba inawaandaa wanafunzi kwa ajili ya kuajiriwa. Sasa wanafunzi wanakuwa wamedepend more kwenye employment rather than self employment. Kwa mfano, mtu anapokuwa anasoma labda ualimu, anajua automatically ataajiriwa, lakini at the end of the day serikali inakuja kutangaza kwamba hamna ajira.
Ndio.
Kinachotokea ni kwamba huyu mtu anakuwa yupo tu scattered au anakuwa anazurura, hana lolote la kufanya. Kama hii elimu ingetolewa kwamba yani ingekuwa ya self employment, basi watu wangekuwa wamejikita zaidi kwenye nini, kwenye mambo mbalimbali, labda creativity rather than employment.
Ndio.
Kwa mimi kwa maoni yangu nilikuwa nashauri kwamba hii elimu ya juu iweze kufanyiwa transformation, iwe inawaandaa basi wanafunzi kwa ajili ya kujiajiri wenyewe wao kama wao, kuliko kudipendi zaidi kwenye employment za serikalini ambazo sasa serikali inakuwa yani inalitoa huku hazieleweki eleweki. Kwa hiyo basi elimu ijikite zaidi kumwandaa mwanafunzi aweze kujiajiri yeye kama yeye, na pia serikali ilitazame hilo.
Asante ndugu yangu, umesema unaitwa nani?
Naitwa John Hassan au SNADAREAL kutoka Singida.
Asante sana John Hassan.
Nashukuru.